Naam.
Kuua ni mbaya. Kuua ni mbaya.
Tena sana. Kuua kuna mara mbili. Kuna kuua kubaya na kuua kuzuri. Nyinyi wenyewe mkipata waizi ambao mwizi amezoea kuiba akiua, kitu cha kwanza mkimshika mnafanyaga nini?
Tunachapa na maana tunaua.
Naam.
Kuua ni mbaya. Kuua ni mbaya.
Tena sana. Kuua kuna mara mbili. Kuna kuua kubaya na kuua kuzuri. Nyinyi wenyewe mkipata waizi ambao mwizi amezoea kuiba akiua, kitu cha kwanza mkimshika mnafanyaga nini?
Tunachapa na maana tunaua.
Kwa nini? Mnachapa na mawe mnamaliza. Na hata kama sio nyinyi, kama ni askari wenyewe, ikiwa mwizi amekuwa ni mwizi wa stroke 2, akikimbia askari wanafanya nini? Wanamaliza. So kuna kuua.
Haya, swali langu hata alikuwa hapo.
Subiri kwanza, sijamaliza.
Kuna
Niko katika kupanua hii kuua. So kuna kuua ina depend. Kuna kuua ambayo ni baya, kuua nafsi ambayo Mungu ameharamisha, mtu ambaye ni innocent. Sikiliza Qur'ani inasema nini? 17:31.
17:31.
Ndio.
Inasema hivi 31.
Inasema nini? Ehe.
Inasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Ehe. Kwanza Mungu ameharamisha kuua mtu yule innocent. Mtu hana hatia, mmemkuta kwa mfano, mnaanza kuwashambulia na marisasi ama mnaanza kuwapiga, hiyo imeharamishwa. Kuua kwingine ambacho kumeharamishwa, soma hiyo 31.
31.
Ehe.
Wala msiue watoto wenu kwa kuogopa umaskini.
Ehe. Kuua watoto, hiyo ni kazi ya wanawake. Wana tabia ya kufanya abortion. Hiyo ni kuua watoto kwa kuogopa umaskini. Pia hiyo ni kuua kubaya.
Haya. Sawa. Na kuna wengine mimi nasikiaga wanasemaga ukioa watu 700 utaenda direct kwa Mungu upalie kiti ya ukubwa na upatio wa
Haya. Ehe. Hakuna wanawake 72.
virgin.
Virgins. Hiyo sasa hiyo ni baya kabisa.
Sasa hiyo naye mimi ndio
Ukiua kundi ya watu, ukiua watu, nadhani ni ile unasema kujitolelea, mtu anaenda anaua watu papo ati aingie peponi.
Basa hapo ndipo nilikuwa, hapo ndipo nilikuwa.
Hiyo ukijaribu, hakuna wanawake bikira 70 unaenda kupata, unaenda jikoni.
Sasa
Sikiliza maandiko. Qur'ani 5:35, 5:32.
5:32.
Ndio.
Inasema kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu
Ehe. Ehe. Atakayeua mtu bila yeye kuua mtu
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
au bila kufanya fisadi katika nchi.
basi ni kama amewaua watu wote.
Kwa hivyo ukiua mtu hivyo, kama hao wanaokwenda tu wanaua watu, anaingia basi anaua watu, huyo hata akiua mtu mmoja ni kama ameua dunia mzima.
wakujitolea.
Ehe, teremka chini.
Na mwenye kumwacha huru, kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi,
Ehe. Na ukisaidia mtu kuishi, usaidie mtu asikufe, asiuliwe, ehe,
ni kama amewacha hai watu wote.
ni kama umesaidia watu wote. Kwa hivyo hakuna ile ati kwenda kuua watu uingie peponi, hiyo hakuna.
Kwa hivyo nyinyi hao makundi tunasikiaga nyinyi hamkuwagi pamoja.
Hayo ni makundi tu, kama makundi yale ulikuwa ukisikia
Ya ingine oh, hapo tumeshikania.
sugusugu, sisimizi hao. Ameelewa. Kwa hivyo ni katika Dawa Mitaani kama ninavyokukumbusha, tukiwa hapa Ridhika Makongeni, ukiwa na Tawhid Islamic Preachers of Kenya, kutoka maeneo makuu ya Nyeri.